Iko.
Wete ya mvua, ya matope.
Stop calling me ovyo ovyo please. I told you ukipata pesa unitafuta. I can't get wet for you anymore. Especially after nili realize the car is not even yours. You are living a fake life. Mary aliniambia kila kitu. Tafuta pesa utanipata tu.
Nifanye hivi.
Tura hapo ndani unaambia nani wewe?
Na eh?
Eh?
Na kuprovide tena unanifanya hivi.
Ah, usiniletee ufala. Pesa zako umenipea mwisho lini? Bramo alikuwa nampenda na hata kama sio fake life alikuja nayo mi by then ninge move in na yeye.
Do
Eh?
uchukue vitu zako uende kwa huyo Bramwell.
Si naona unakaa poa mashidi kwa wapi?
Unasikia?
Huyu msee hajainipea pesa.
Oh,
Mwisho kunipea pesa ni lini?
hizi nguo nani anakununulia hizi nguo?
Eh? Hizi nguo
Lazima
si machache, nilikwambia tunatoka makwe.
Ni aje mzito.
Ah, niaje bro.
Fina. Mambo mami, hata wewe unaweza tu support tu mazee. Si ni watu wa media. Niko na watu bata wa record ametulia tulia tu hapo.
Okay.
Na kuomba imeshinda mtu anaiba. Siombi pesa. Unajua naweza sema kuomba udhani naomba pesa ama maembe.
Ah, by the way.
Naomba subscribers yani.
Oh, subscribers.
Ah.
Yeah, if you're a fan of TikTok, YouTube, it could be a familiar face or not. Sitaki kuassume sana. Ndio maana nataka nitietie bidii.
Okay.
Mm.
Nisiwe nikitembeanga next time at least mjue hii sura mmeiona pahali.
Okay.
Mmesikia Comrades Flavour?
Comrades Flavour.
Ai.
Ah, nimesikia na wewe.
Mmesikia?
Ah.
Ai, na vile tunatia bidii, kwani mmesikia kina nani?
Ah, inalia.
Are you fan of YouTube?
Si ingiangi YouTube sana sana, maybe saa zenye kuna ka wifi hivi.
Oh.
Mhm.
Na mami, are you fan?
Mm-mm. Mimi ni mtu wa Instagram na nini?
Kumaanisha ama YouTube?
Facebook peke yake.
Hata Instagram tunatesa kidogo, Facebook imetukataa kidogo tu, si sana.
Oh.
So mi nawaomba tu kama mnaweza nijenga subscription tu. Mimi sina noma sana. Mimi niyo naomba.
Oh.
Pia kama unaweza gotea mafans wetu, niko sure mko na mabeshte. So ukiambia watu 10 wa subscribe, waambie watu 10 wa subscribe, si ni 20.
Ah, si kweli kweli.
Watu 10 pia waambie watu 10 10, si tutafika 1 million siku moja.
Mm. Ah, kweli.
Isikuwe tu hatujengani kama Wakenya.
Ah, lazima tusaidiane bana. Mm.
Mm.
Mko na ka smartphone, unaweza nikajenga na
Labda huyu mami ndio ako nayo. Mm. Majua yangu ni kadunda. So kutoka nipigwe ngeta tao.
Naambiwanga mbona walikupiga ngeta? Mami ungemsaidia surely. Acha mzee anapigwa tu ngeta.
Asikukuwa na yeye, alikuwa anatoka job.
Mm.
Lakini si usherati. Na mzee saa zile usherati ndio vitu mbaya ufanyike.
Ah, usherati hafai. Alafu ukiwa na kadunda huwezi fanya usherati, unaona?
Ai, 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 unlimited SMS zinatumwangwa hapo.
Bacha kudanganya wewe.
Acha uongo, si ndio?
Wacha.
Eh.
Hiyo has nothing to do with usherati.
Eh.
Simu ni simu.
Ah. Ah, by the way, kutoka nipatane na mrembo wangu.
Ukimaliza ni kwa nini?
Mm.
Acha kudanganya. Mami ashakwambia, si ndio?
Mm.
Acha kukusifia sana sasa.
Mimi huwezi nidanganya. Mtajua aje? Na mimi unaniacha kwa nyumba unatoka kila siku. Tunapatana jioni.
Hapo ndo unapatanga hata amenunulia mtu, but sisemi hivyo.
Mm. Mm.
Mkubwa.
Mm.
Sitaki kusema ati nimeanza ubaya ubaya na nyinyi.
Mm.
Na mimi hii tu ni channel yenye watu wanakula mbuzi every week, mbuzi mmoja. Mjaisikia kitu kama hiyo huko.
Tumesikia. Serious, tumekaa na wewe hii miaka 3, unaona kama naweza ku
Eh, mambo kwa ground ni different bana.
Acha nikuonyesha hapa kwa shade dakika moja tu mkubwa.
Inaweza kuwa umeona,
Tusimame na hapa kwa shade.
inaweza kuwa umepata mzuri kunishinda.
Ah,
Si mwanaume unajua uchange taste. Kuna dem mwenye time.
Nasikianga wanasema huwezi kula nyama kila siku.
Alafu kuna ile time haukuwa na pesa, kuna dem unakanga nao kaa hukuwa na pesa.
Mm.
Then after ukipata pesa things tena zina change. Mami, gotea mabeshte wako waambie wa subscribe to Comrades Flavour tafadhali tu huko. Uko sawa na kamera?
Mm, iko sawa.
100%. Kwa gote.
Okay, mi nagotea kina Sharon wakiwa Mlolongo, Wanza, wase wote tu wa Mlolongo, nawaambia msubscribe, like na mtufollow. Mm.
Journey to 1 million subscribers.
Tupeane saa kabisa.
Comrades Flavour.
Mm.
Ndio lazima watajie. Na unapenda maembe.
Mm.
Wewe ni Mkamba.
sana.
Mi ni Mkamba.
Oh.
Mm, natoka huko Makueni.
So amwezi survive bila maembe.
Wewe kwanza hadi sitaki iishe.
Ndio nimemnunulia dishi. Unaona venye amekula mzuri.
Umekata ni mama ama girlfriend?
Huyu ni mama bana.
Uko na mtoi? Mimi mtana mtoi na mtu si
Ah, tuko na mtoi.
Oh, hiyo hapo na hapo lazima ushikilie uzito sasa.
Mm. Ah, ah, lazima tuende.
Mami alitoroka ama alikubali?
Amefanya ile kitu. Alikubali, hakutoroka.
Mimi unajua naambianga watu wasichana ni kama hiyo kitu anakula. Saa zile ukingoja aive, mwingine anaikula na chumvi.
Eh. Oh, like
So we niliona ulianza na chumvi mambo.
Mm.
Poa sana. We naona ulianza na chumvi. Saa kiiva iva chumvi ilishafanya mambo yake.
Oh.
Imekuwa kali.
Unapenda maembe kweli kweli.
Mm.
Acha malizi hiyo maembe kwanza. Lakini hata wanaume pia hivyo ndo wanaweza kukumaliza hadi wakutupe.
Kabisa.
Na vile umeinya.
Mhm.
Nikuulize, unapanga kuongeza mwingine ama mmoja imetosha?
Mm. Lazima, lazima. Ai, lazima tuongeze.
No. Unangoja nini?
Ah.
Lakini si sahi, huyu mwingine lazima akuwe afike miaka 5 hivi.
Mbona si sahi?
Ai, sahi hapana.
Ah.
Maisha ni ngumu ama?
Maisha ni ngumu huku nje.
Is he a good man? Is he providing? Ama ni wale wa kutoroka majukumu?
Ako sawa. Ndio kwa maana nakaa na yeye.
Otherwise, ungeshamwacha.
Ningemwacha kitambo.
Ukai notice ako na mpango wa kando, utabaki na yeye.
Ah, ipo sasa story tabaki co-parenting.
Atume zake.
Eh, atume zake.
Sasa na akitaka kuongeza bibi wa pili uko sawa?
Hapana.
Hapo atoroke na
Hapo naye watoto ndani.
mkubwa.
Mhm.
Siri ni gani? Saa zingine watu wanasema mimi si huku tunakuanga na misemo, unajua huku ndio tuli sponsor men's conference ya this year, na najua kwa tendo ulipeleka mama out kidogo, lakini kuna vitu tulidiscuss.
Mm. Kweli. Mhm.
Tulisema msichana mrembo ni kama shamba la miwa katikati ya shule. Si wewe peke yako unayemuona.
Eh, kweli kweli.
Una manage aje juu unaona unavyomcheki hivi, ukicheza na yamu mwache tu atembee hivi peke yake.
Mm.
Kuna wanaume wenye miraba minne one, wenye magari makubwa kubwa ya kifahari, wanaweza mchanganya kidogo.
Kweli kweli. Siri ni uaminifu. Yaani ukiwa honest, loyal, alafu kuna ile heshima mnapeana kwa nyumba. We unaelewa majukumu yako na yeye anafanya majukumu yake.
Hata huwezi kuwa na doubt na mtu.
Mm.
Ina depend unakaa aje na mtu wako. Kaa si tunapendana.
Una work ama ni housewife?
Mi ni housewife.
Housewife.
Mm.
Uko na mpango gani na yeye? Juu wanaume wengi pia nimenoticingi umeacha tu bibi yako kwa nyumba, una mipango, unaogopa ati akiomoka atakuacha.
Mm. Atato. Ah,
Si ni ukweli mami? Sema tu uko na mpango gani naye.
Kabisa.
mimi mpango yenye niko nayo ni hao watoto wakifika of age. Unajua kuna ile ukipata pengine watoto watatu wakisha grow wakuwa wakubwa, kuna ile sasa watakuwa independent. Unajua sasa hii wanataka nurturing ya mother, ile motherly love. Hakuna, sitaki kuandika yani maid juu wako at a very young age. Yani unajua kuna maid wengine wanakuwa mistreat nini, unakuta mtoto pengine hakukula, hajapewa chakula, alipigwa, anaambiwa nyamaze. Na tena zimekuwa kwa videos sana YouTube nini nini FB, mnacheki venye wanatreatiwa. So nilikuwa nataka as in wakifika of that age waende shule wakuwe sasa wanajielewa, ndio sasa nifikirie venye tunaweza jipanga juu niko na kauradi fulani ka greenhouse mahali ka ukulima nafanya fanya, at least mama ingilie hiyo biz.
Wow.
Mm.
Mami alikwambia hivyo ama yeye anasema tu juu ameona TV? Pia kuna wanaume wakiona kamera ni uongo tu.
Ukweli.
Ananiambianga.
Nakwambia ama ni hii ni Vision 2050.
Si tuko sawa na tunashukuru tu Mungu.
Any advice unaweza acha msichana mdogo, kupatia msichana mdogo yote mwenye anaingia kwa ndoa?
Kitu ya maana ni ile tu nini, so umepatana na mtu akaamua kukuweka, akaamua kukujenga, ni ile tu na nini, inafaa unampea respect, unampenda like uache mambo mob. Unajua sasa ukiamua kuoleka, hiyo ni decision nyingine na ni step ingine ya maisha umeweka, unaona? So mambo mingi acha, kama ulikuwa mtu wa raha, kama ulikuwa unafanya inafaa uache na utulie, usettle, ujenge familia yako.
Wewe ukipatiwa mzinga sasa hivi unaweza chukua? Umesema watulia, si uko kwa ndoa, umetulia.
Ah, mi actually ni nimetulia, maybe nikunywe na mzee hapa akiniletea
Sasa hakuna bibi ya kunywe pombe siku hizi. Uko sure mtu akikukatia hapo kwa simu huwezi mjibu I love you too, yule ex wako yule,
Mimi napenda bwanangu vibaya sana.
uko sure? Hata tukiangalia kitu kama hiyo kwa simu mbele ya mzee.
Hakuna, hakuna.
Aje, tuangalie. Ah, tuangalie hii design unacheki hivi mimi.
Anajua na kitu ya kuficha.
Tuangalie. Tuangalie.
Eh, eh, tuangalie.
Mm.
Ebu shika hivi mzee, shika hivi.
Ah? Sawa.
Ebu niangalie kama umetulia. Mi kazi yangu ni kuangalia kama mmetulia kwa boma. Kama hujatulia tunakurudisha kwa soko by force by fire. Kuna vile mnaweza sema soko ni chafu na siku hizi watu wameolewa ndio wachafu.
Kweli kweli.
Ama unatujua ati tunaangalianga simu juu kuna vile nimeona nikitaka kukuulizia simu ulikuwa ukishikashika simu some 5 minutes ago.
Hapana.
Si ati ni vitu umekuwa ukidelete.
Ah, ah.
Sa delete basi zote unisaidie na.
Haezi delete.
Babe, si unaniamini, ama uniamini?
Mm.
Hakuamini hapo haezi.
Ah, najua hizi hana kitu ya kuficha. Huyu tumekaa na yeye namwamini yangu yote.
Unajua tumekaa 3 years.
Eh?
3 years si mchezo.
3 years ni kidogo.
Namwaminia tu huyo. Kidogo.
Watu wanachitiana hadi na 50 years.
Si kidogo.
Ah, huku kulingana kwenye nilimtoa
Si kidogo.
Cha kwanza nikuweke hii kodi yangu ndio tuone.
hawezi
Saidi according to nyinyi 3 years.
Mm? 3 years ni miaka mingi hizo.
3 years lot of time.
Mm.
Mm.
Unapata sahii watu wanapatana, hawakai. Pata watu wamekaa 2 months, 3 months hivyo, unapata watu wameachana.
Alafu unajua kama ni kucheat, huwezi enda mpeleke kwa mzazi. Hmm? Huwezi mjulisha, huwezi muonyesha home kwenyu nini. Mm? Pendeze umuonyeshe mkoro. Mm.
Haya. Sisi yetu ni we watch and we don't judge.
Don't judge.
We listen and we don't judge. Sisi tunaanzanga tu.
Sasa lunch tunakula nini?
Lunch. Bado.
Kule ni maembe.
Sasa umekula tena unataka kula.
Ah, si unajua mtoto hajakula.
Honi hauna.
Oh no, ni ya mtoto.
Mm.
Oh.
Honi hauna, kam hauna. Naangalia vitu heavy. Siku hizi hata mathreesome naangalia kwa hizi simu. Wasichana mnakuwa na vitu kwa siku hizi.
Eh.
Ah, mimi naye napenda bwanangu, siwezi mcheat. Hadi babe, si unajua.
Squat.
Ah, mimi nakuelewa, mimi nakuamini mbaya.
Naenda wet.
Ah?
Wet iko.
Ah, wete ya mvua ya matope.
Stop calling me ovyo ovyo please. I told you ukipata pesa unitafuta. I can't get wet for you anymore. Especially after nili realize the car is not even yours. You are living a fake life. Mary aliniambia kila kitu. Tafuta pesa utanipata tu. Mimi na broke dicks don't get along tafadhali.
Ah,
Sio ni bibi yako ametext hapa kwa wet ama nini? Bibi yako ametext person by the name Bramwell. Akakuuliza we Liz, are you okay ama uko haya? Akasema I'm more than okay. Tafuta pesa ndio lucky hata nilikupea. Nijua I thought hiyo BMW ni yako. Tipik basi simu we talk, hata ulimblock ukadelete.
unaona vizuri ama ni
Nisaidia. Ama si ulitext hiyo story za wet.
Stop calling. Stop calling me ovyo ovyo, please. I told you ukipata pesa unitafute. I can't get wet for you anymore. Especially after you realize that car is not even yours. You are living a fake life. Mimi akiniambia kila kitu, tafuta pesa utanipata.
Who is that living a fake life, baby girl? Ama ni message yako tunasoma bro. Ulimwandikia hiyo?
Ah, Liz.
Mi hata sijui hii message imetoka wapi.
Eh, Liz, hebu kuja hapa. Bramwell ni nani?
Ah,
Hmm? Huyu Bramwell ni nani?
hizi messages sijaiziona kwa simu. Si unajua hii simu nilibuy second hand.
Sasa hujaiona na hii huyu hata anakujua jina Liz.
Mi sijui, si unakumbuka ule best yangu Stella.
Kwani
Hii simu si ni wewe ulinibuyia second hand pale hivyo juu.
sikatai, sikatai.
Eh?
Kwani unavutanga bangi siku hizi ama unatumia madawa?
Hapana, si unajua Stella anavutanga, si mimi. Mi sijui hizi text zimetoka wapi.
Stella na anakuita Liz.
Mi sijui.
Hmm?
Mi sijui hizo messages si zangu.
Wewe mbona unanibeba mtoto ba? Hmm? Hii si wewe, hii si jina yako.
Mi si nakwambia hizi messages sijui zimetoka wapi.
Ha?
So zimetoka tu kwa hewa zikakuja tu hapa.
Mimi sijui.
Nitafungwa juu yako bana. Mimi nitakukatakata saa hii. Eh? So explain.
Ni explain nini nakwambia hii message sijui ni za nani. Ni za Stella, mimi sijui hizo message zimetoka wapi.
Nikutoa ushago macha nikulete huku ufanye umalaya.
Na usinitusi.
Eh? Sikutuzi na ndio unafanya.
Usinitusi. Hizi message nimekwambia si zangu, hizi message ni za Stella.
Si za hii simu ni ya nani?
Stella kuna siku alikuja hapa ni simu yangu.
Na hizi messages zinatoka wapi? Hii namba Bramwell ni nani bibi? Ama si anaita Liz?
Mimi sijui Bramwell ni nani. Kwani umesahau mtu wa Stella anaitwa aje? Hmm?
Kwa nini unanibeba mtoto? Huh? Do I look like a kid? Hmm? Sujibu, do I look like a kid to you? Mimi najitolea na kutoa ushago na kuleta huku na kuweka na kununulia nguo na kufeed. Hmm? Najitolea mimi mwenyewe bana. Hmm? Umekosa nini? Sujibu, umekosa nini? Unakulanga?
Hebu achana, nimekwambia hizi messages si zangu.
Unakulanga? Niachane na wewe.
Na usiniguze hivyo, tusikosane saa hii.
You're just a stupid bitch bana. Hmm? You are a bitch, you are a stupid bitch.
Unaniita bitch? Eh?
Upate history hii, upate CRE.
Unaniita bitch? Eh?
Wewe ni bitch.
Ni sawa.
Unajua marriage ni nini?
Acha nikue bitch.
Wewe ni bitch.
Na usinitusi.
Nitakukata nisikupate tukikutana na yeye.
Usinishike. Usinishike. Usinishike.
Uende uchukue vitu zako uende ushago.
Sasa unaniambia nini? Unaniambia nini? Unaniambia nini? Eh?
Nakwambia nini?
Mwisho kunipea pesa ni lini?
Nikupate.
Unaniambia hapa sijui story mingi.
So ndio ukuje
Mwisho umenipea pesa yako lini? Acha sasa nikwambie, Bramwell ndo anapiganga, sawa? Ako na inches bro. Wewe unifikishange, acha nikwambie leo. Acha nikwambie leo nitoke.
hiyo mtaro yako, hiyo mtaro umekuja kufanya nayo shughuli huku.
Mimi usiniambie naona inches, unaambia nani?
Na kuprovidea tena unanifanya hivi.
Beba mtura hapo ndani unaambia nani wewe?
Eh?
Eh?
Na kuprovidea tena unanifanya hivi.
Usiniletee ufala. Pesa zako umenipea mwisho lini?
Mm.
Bramwell nilikuwa nampenda na hata kama sio fake life alikuja nami by then ningemove na yeye. Eh?
Uchukue vitu zako uende kwa hiyo Bramwell.
Si naona unakaa poa, mashida iko wapi?
Unasikia?
Huyu msee nipea pesa, mwisho kunipea pesa ni lini?
Oh. Hizi nguo nani anakununulia hizi nguo?
Eh? Hizi nguo ni Bramwell alibuy. Unajua hizi nguo nilibuy pesa ngapi?
Ni Bramwell. Eh, ni Bramwell anakununulia.
Au usiniletee ufala wewe.
Nakwambia sitaki kukuona.
Kwanza unifikishangi, usiniambie sikupoint.
Na nitafungwa juu yako, unasikia?
Achana mimi.
Nitafungwa juu yako.
Au usimpige hata, usimpige hata.
Nitafungwa juu yako. Nisikupate kwa nyumba, uende huko kwa hiyo Bramwell wako.
Achana mimi. Achana na mimi.
Uende naye.
Wewe kwenda. Unaambia nani na wote una inches hujabeba?
Uende na hiyo mtaro yako huko.
Kwenda. Ananikulanga vizuri, acha nikwambie hujapeana.
Peana, peana, peana hii kijiji yote wakujue.
Wewe kwenda hadi mtoto si wako. Unaringa hapa na hata huwezi zalisha. Unaringa huwezi zalisha.
Hiyo mtaro yako upeleke.
Wewe peleka huko.
Mnapendana kweli ama mnakonga tu hivi?
Aya, huyu ako na ujinga huyu. Mtu anaringa na hana inches.
Na sikupei simu. Uende uambie Bramwell akununulie.
Enda atabai.
Fala.
Atabai na one block nimpigie. Wewe ni umbwa.
Mtaro wewe.
Kwani mlipendana juu ya sex ama nini?
Huyu jamaa ni mjinga sana, hapana. Huyu msee unapata kila time ako busy, hakuna pesa ananipea. Hmm?
Tu unajitafutia pesa.
Ah, achana yeye aende. Ni Bramwell.
Umpendi.
Mimi hadi sikuwa nampenda. Mtu ako na inches ndogo ananiletea ujinga. Sasa ananiambia nini?
Kama unataka kudate mapunda ama unataka kitanda.
Si punda lakini tuishie. Kama ni body kwa nataka hii siku tuachane. Kila mtu aende zake.
Umechoka.
Nimechoka mimi.
Haikosi uko na wengine, hii kiburi, si ndio?
Hapana. Yeye anaanza kuniita bitch. Ananitusi. Acha pia mimi niende kwa nyumba.
Haya. Haya, acha nikuombee upate inches basi. Watu wanakuwa toxic kwa marriages. Ninyonge tu hiyo kitu, sisemi kitu.